Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, mara baada ya kuzuka kwa taarifa nyingi kuhusiana na usajili wa Papy Kabamba Tshishimbi, hatimaye kiungo huyo ambaye pia ni nahodha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans amefanya mazungumzo ya kina na uongozi wa timu hiyo, ndugu ya chini ya katibu mkuu ndugu Ruhago Rweshegora, ambaye ameweza kujadili baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na mkataba wake. Ukitizama Papy Kabamba Tshishimbi tangu siku mbili tatu hizi ambazo zimeweza kupita, amekuwa kwenye taarifa ama tetesi za usajili wake kuanza kuchukua vichwa vya habari hasa kwenye magazeti na mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kufanya mazungumzo na wapinzani wa jadi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Hapa nawazungumzia Simba Sports Club ambao wametajwa kuweza kuitaka saini ya nahodha wao Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi, na ilishaelezwa kwamba Papi alizungumza kinaga ubaga na viongozi wa Simba, na inasemekana ofa ambayo walimpatia viongozi wa Simba imemvutia sana na huenda akaweza kusaini katika klabu ya soka ya Simba. Lakini majira ya siku ya tarehe 27 aliweza kufanya safari ya kutembelea ofisi za Dar es Salaam Young Africans na akaweza kukutana na katibu mkuu, ambapo aliweza kufanya mazungumzo kadha wa kadha kuhusiana na suala la mkataba wake mpya ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na akaweza kuwatoa hofu wana Yanga, lakini pia wapenda mpira hapa nchini Tanzania kwamba kila kitu kikienda kama jinsi ambavyo amezungumza na katibu mkuu, basi hivi karibuni ataweza kusaini mkataba mpya kuendelea kusalia katika kikosi cha mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa nawazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo taarifa hii inakata zile ngebe ama zile tetesi za yeye kusajili ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kama jinsi ambavyo tuliweza kuona siku kadhaa zilizopita tulimshuhudia Ibrahim Ajib Migomba akiweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook na kuandika captions ambazo ziliweza kuashiria huenda Papy Kabamba Tshishimbi angeweza kusaini mkataba na Simba Sports Club. Lakini pia sambamba na Ibrahim Ajib ambaye aliweza kupost post hiyo katika ukurasa wa Instagram na Facebook, lakini pia afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara naye aliweza kumposti Papi kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kumekuwa na caption nyingi sana ambazo zimeanza kutumwa kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya postage hizo za watu hao wawili muhimu katika kikosi cha Simba, wote wakidhani kwamba huenda Papy Kabamba Tshishimbi akasaini mkataba ndani ya Simba Sports Club, kitu ambacho kinaonekana pengine sio sahihi. Na mazungumzo hayo ambayo yamefanywa na Papy Kabamba Tshishimbi ndani ya uongozi wa Yanga chini ya katibu mkuu ambaye wametoka kuzungumza hivi karibuni na akamhakikishia kwamba ataendelea kusalia katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, akicancel hizo rumors za kuhamia Simba Sports Club. Kwa hiyo so far hizi ambazo zinaendelea pia ni taarifa kama jinsi ambavyo zimekuwa zikitokea, lakini mwisho wa yote mzizi wa fitna ni kumshuhudia Papy Kabamba Tshishimbi akiweza kusaini mkataba wa kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Otherwise bado tetesi na rumors zitaendelea, kwa sababu ukitizama nyuma ya pazia ambapo Ibrahim Ajib pamoja na Haji Sunday Manara kuweza kumposti, ina maana kulikuwa kuna jambo lolote ambalo pengine linaweza kuashiria kuna matukio kama hayo yangeweza kufanyika. Kwa hiyo pengine bado kuna mazungumzo ya chini chini yanaendelea baina ya pande mbili zote zikivutana. Lakini pia moja ya kitu ambacho kimehakikishiwa ama uongozi wa Yanga umeombwa kuhakikisha kwamba akitokei ni Papy Kabamba Tshishimbi kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Mwalimu Luke Mael ambaye kama tunavyojua yuko mapumzikoni pale nchini Ubelgiji akiendelea kula fungate mara baada ya kufunga harusi katika siku kadhaa zilizopita, ametoa notification ama ametuma ujumbe mfupi kwa baadhi ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africans na kuwaomba kwamba Papy Kabamba Tshishimbi asiweze kuruhusiwa kuondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wafanye kila ambalo linaweza kuwezekana katika kipindi hichi ili waweze kubakisha saini ya nyota huyo ambaye ni nahodha wa kikosi hicho ili waweze kutengeneza timu ambayo itakuja kushindana kwa msimu uliopita. Ukitizama kwenye kipindi ambacho Luke Mael ameanza kuijenga timu, Papy Kabamba Tshishimbi ameonekana kuwa ni mchezaji muhimu sambamba na nyota wengine kama kina Bernard Morrison, kina Haruna Niyonzima na baadhi ya nyota ambao mwalimu Luke Mael anaonekana kuwatumia effectively na wanaleta mabadiliko makubwa kwenye kikosi. Kwa hiyo sio muda mzuri wa Papi kuweza kuhama kipindi hichi ambacho mwalimu anaona ana fursa ya kutengeneza timu ambayo itakuwa imara kwa ajili ya kupambana na kutafuta taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ambao utaanza mwezi Agosti 2020 mpaka mwezi Mei mwaka 21. Kwa hiyo hiyo ni alert ama notification ya mwalimu Luc Eymael akiwataka viongozi pamoja na wadhamini ambao wamerejea GSM kama jinsi ambavyo tunafahamu waweze kuwabakisha nyota baadhi ambao wameweza kuwataja, na mmoja ambaye amesisitiza baada ya taarifa zake kuanza kuzagaa kwa wingi ni Papy Kabamba Tshishimbi. Kwa hiyo pia kitu ambacho kina stimulate hii transfer ya Papy na jinsi ambavyo ameweza kuonekana akitoka kwenye ofisi za Yanga, basi inasemekana kwamba mazungumzo yote yameenda vizuri na picha ndo hizi ambazo zimeanza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, Papy akiwa na mazungumzo na katibu mkuu wa Yanga kama jinsi ambavyo inaonekana, lakini pia wakionekana kufurahia jambo na maongezi yanaonekana yalikuwa mazuri na pengine kuna mwafaka ambao umeweza kufikiwa katika kipindi hichi ambacho Papy alikuwa anahusishwa na stori za kujiunga na Simba Sports Club. Lakini pia kwenye assumptions za Papy kuweza kujiunga na Simba, ukiachana na suala lile la mshahara pengine ama donge nono ambalo pengine ameahidiwa na Simba, mshahara mnono kama jinsi ambavyo tunajua Simba wachezaji wanakula maisha mazuri, mshahara minono na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna assumptions ambazo pengine yeye kama mchezaji ameweza kuzifikiria jinsi gani ambavyo nyota wanaotokea ndani ya Yanga na kuelekea ndani ya Simba wamekuwa pengine wanashindwa kuperform kama jinsi ambavyo imekuwa kwa misimu kadhaa iliyopita. Ukimtizama mtu kama Ibrahim Ajib Migomba ametokea ndani ya Dar es Salaam Young Africans akiwa ni top assist wa Yanga, lakini pia top assist wa ligi kuu soka Tanzania bara akipiga assist 16 katika michezo ambayo aliweza kushiriki katika klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kwa msimu uliopita 2018 2019. Lakini ndani ya Simba msimu huu ameonekana si lolote si chochote, kiwango chake ama ule uwezo wake ukiozea bench na akishindwa hata kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini pia unazungumza baadhi ya nyota wengine ambao walitoka ndani ya Yanga na kuelekea ndani ya Simba na wakashindwa kuperform vizuri na kuleta matokeo chanya ambayo mashabiki wengi walikuwa wanatarajia. Pia unamtaja mtu kama Gadiel Michael Kamagi ambaye naye anaonekana kuwa si lolote si chochote ndani ya kikosi cha Simba, mbele ya nahodha msaidizi wa timu hiyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amejimilikisha ile nafasi ya beki wa kushoto, kitu ambacho kinamuia vigumu sana Gadiel Michael kuweza kupata nafasi ya kucheza. The same kwa wachezaji wengine ambao waliwahi kutoka Simba na kwenda Yanga. Kwa hiyo inasemekana maongezi ambayo pia Papy ameweza kuyaconsider ni yale ya viongozi kuweza kumkumbusha suala hilo kwamba anaweza kwenda kuozesha kiwango chake ndani ya kikosi cha Simba ambao wameonekana kuwa na baadhi ya nyota ambao wamekuwa na nafasi ndani ya kikosi, lakini pia ni vigumu sana kwa nyota wengine ambao hasa wa Kitanzania kuweza kuperform ndani ya kikosi chao, otherwise watoke wachezaji wa kimataifa na sehemu nyingine ambao wanaweza kuja kuimpress na kupata nafasi ya moja kwa moja ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo pengine maneno haya yalianza kuzungumzwa na Antonio Nugaz akiwataja hawa nyota ambao nimeweza kukutajia, pia akimjumuisha Haruna Niyonzima ambaye kama tunavyojua aliweza kuondoka Yanga na aliondoka kwa mbwembwe nyingi sana, akafika Simba. Msimu wake wa kwanza aliishia kufunga bao moja na kutoa assist moja, japo msimu uliofuata alianza kufanya vizuri hasa kwenye michuano ya kimataifa akipata nafasi chini ya mwalimu Patrick Aussems, lakini pia akiweza kuonesha kile ambacho wanasimba wengi walikuwa wakikitaka hasa kwenye mchezo wa hatua ya makundi dhidi ya AS Vita uliofanyika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Aliweza kuonesha kiwango kizuri mara baada ya kuingia sub na akaweza kuisusa ile pasi ambayo Clatous Chota Chama aliweza kuukwamisha mpira kwenye kimya na kuisogeza Simba katika hatua ya robo finali. Lakini baada ya hapo mwalimu Aussems alianza kumtumia Haruna Niyonzima regularly na tukashuhudia kwenye baadhi ya michezo iliyofuata, mchezo wa robo finali dhidi ya TP Mazembe akiweza kuanza kwenye mchezo uliofanyika jijini Dar es Salaam na akaanza kuwa mchezaji muhimu. Kwa hiyo pia ni mchezaji ambaye Nugaz alimtaja, lakini baadaye alionekana kuja kufanya vizuri ndani ya Simba, japo baadaye alikuja kunyimwa mkataba ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na akaweza kutimkia kule nchini Rwanda. Kwa hiyo so far hii ndo story ambayo imeanza kutrend ya Papy Kabamba Tshishimbi kuweza kufikia makubaliano na klabu yake ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kuongeza mkataba wa kuitumikia klabu hiyo ambayo ndiyo imemleta hapa nchini Tanzania misimu miwili iliyopita, na pengine tutashuhudia hivi karibuni Papy akitangazwa kusaini mkataba mpya wa kuendelea kusalia Dar es Salaam Young Africans kutokana na mahitaji ya mwalimu Luc Eymael kuweza kumrecommend kama mchezaji muhimu sana ambaye angependa aendelee kusalia ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Hebu nipe mawazo yako Kuhusiana na suala hili la Papy Kabamba Tshishimbi kusaini mkataba ndani ya Yanga? Unahisi hizi stori za yeye kwanza kuhusishwa na kuhamia na Simba unahisi ni za uongo ama ni zina ukweli, ama ndo ile story ambayo Simba wanatengeneza kwa ajili ya kuweza kuwavuruga Dar es Salaam Young Africans kwa namna moja ama nyingine? Lakini pia unahisi Papy Kabamba Tshishimbi akihamia klabu ya soka ya Simba atapata nafasi ya kucheza kutokana na aina ya mpira wanaocheza Simba? Lakini pia unahisi akibakia Yanga itakuwa sahihi kuendeleza mpira wake?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.